Mkutano wa pili wa Bunge la 5 la Afrika umeanza kwa kumpokea Rais wa Baraza la Shirikisho la Taifa la Muungano wa Falme za Kiarabu, Dr. Amal Abdullah Al-Qubaisi, akiwa ni mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huo. Baadhi ya viongozi wa Afrika walioalikwa katika mkutano huo wakapata nafasi ya kuwasilisha salamu za mshikamano, ambapo spika wa bunge la Malawi Richard Msowoya akaomba nchi za Afrika kujiuliza na kuja na majibu ya tatizo la wakimbizi barani Afrika.
I think as Africans, we must ask.
Nafikiri kama Waafrika lazima tujiulize swali gumu, kwa nini bado tunaendelea kuzalisha wakimbizi? Swala ambalo linahitaji majadiliano yenye ufumbuzi wa makusudi.
In your deliberations and your discussions.
Kwa upande wake, Rais wa Baraza la Shirikisho la Taifa la Muungano wa Falme za Kiarabu, Dr. Amal Abdullah Al-Qubaisi, akaweka wazi msimamo wa Falme za Kiarabu katika kushirikiana na bara la Afrika.
We need to work on making Africa safe.
Anasema tunahitaji kuifanya Afrika kuwa salama, salama kwa watu wake na majirani zake. Ulinzi ni ufunguo katika maendeleo. Umoja wa Falme za Kiarabu umekuwa mwekezaji mkubwa kwa Afrika na hata pia wawekezaji wa kiuchumi na kisiasa.
It's an investor in its economy.
Makamu wa kwanza wa Bunge la Afrika Stephen Masele anasema ushirikiano huo sasa utaleta suluhisho la kudumu la tatizo la wakimbizi.
Tutashirikiana kwenye masuala hayo ya kutafuta resources kwa ajili ya kukabili tatizo la wakimbizi barani Afrika, lakini pia katika masuala ya kuhalalisha wananchi ambao wanaishi katika maeneo ambayo ya Afrika bila vibali maalum. Kazi hiyo ili iweze kufanyika vizuri, lazima kuwe na resources kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, lakini pia na utaalamu wa kushughulika na masuala hayo.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Johannesburg, Afrika Kusini.